القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبة، إن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, na kuhusieni kama vile nisipoisahau nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala asema inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si wengine bali ni wale wenye kusifika na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno haya ni maneno ambayo husemwa sana katika hutuba za Ijumaa kama hivi, katika minasabati mbalimbali, katika khutbatul haja mbalimbali, kila mahali ambapo pana tukio pakahitajia kwamba moja kutangulia mbele, basi utasikia maneno haya yakitajwa ni kwa sababu ya umuhimu wake, kwani atakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si mwingine bali ni yule atakayesifika na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, faqad ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imepokelewa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya kwamba yeye amesema, man taraka shay'an lillahi, yeyote yule atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awadahu Allahu khaira minhu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia na kumpa kilicho bora zaidi ya kile ambacho amekiacha mja yule. Hadithi hii ama maneno haya ni maneno ambayo ni mashuhuri na yanasikika sana inda kathiri minan nas, kwa wengi katika watu kuyasema maneno haya, lakini maneno haya kwa lafdhi hii hayajathibiti, pamoja na kwamba ni mashuhuri, hayajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lafdhi kama hii, lakini imethibiti kwa lafdhi nyingine min hadithi Abi Qatada wa Abi Dahma, kutokana na hadithi ambayo imeelezea Abi Qatada kadhalika Abi Dahma, wanasema ya kwamba ataina ala rajulin, siku moja tulimwendea bwana mmoja min ahli albadia, katika watu wa mashambani. Faqulna lahu, kisha tukamwambia yule bwana, hal sami'ta min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, Umepata kusikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shay'an, kitu chochote? Faqal, yule bwana akawa ni mwenye kusema, sami'tuhu yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innaka lan tadaa shay'an, hakika yako wewe hutoacha jambo lolote lile liwalo, lillah, kwa ajili tu ya kutaka ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, illa badalaka Allahu bihi ma huwa khairul lak, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilishia kwa wewe kuacha kile ambacho umekiacha, huenda kikawa ni katika maasi na hukukiacha isipokuwa kwa kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilishia na atakupa kilichokuwa bora zaidi ya hicho ulichokiacha. Ahiba, hadithi hii wanazuoni katika kuichambua wameleta fawaidi nyingi mno, lakini tutaangalia baadhi tu ya fawaidi kulingana na muda wetu. Kwanza kabisa katika hadithi hii aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam lan tadaa shay'an, lafdhi hii ama neno hili ni neno ambalo ni shamil, ni neno ambalo linakusanya kila jambo, kula shay'in yatrukuhu al-insan, kila jambo ambalo mwanadamu ataliacha, kuliacha kwake si kwa ajili ya jambo jingine, bali ibtighaa wajhi llahi subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kuacha kwake ni ameacha tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza. Faida ya pili, qauluhu lillahi azza wa jalla, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam lillahi azza wa jalla, kwamba mja huyu ameacha si kwa ajili ya kutafuta kitu kingine, bali ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jumla hii yubayinu fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anna tarka la budda an yakuna ibtighaan liwajhi llahi subhanahu wa ta'ala, kwamba kuacha kwako hujaacha tu kwa ajili labda makhafatan min sultan, labda unamuogopa kiongozi au una haya kwamba kulifanya jambo ile mbele za watu au labda kwa hili na lile, la, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka sharti akasema lillahi azza wa jal, kufanya kuacha kwako huko ni kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba umeacha labda, yani mtu una jambo fulani unataka kulifanya lakini umeshindwa tu ndio ukaliacha, la, una uwezo wa kulifanya lakini hapana, ukasema la, naliacha jambo hili kwa sababu yupo Allah subhanahu wa ta'ala na kanikataza, na nitakapokuwa ni mwenye kufanya jambo hili basi nitakuwa ni mas'ulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali nitakuwa ni mwenye kuadhibiwa na Allah azza wa jalla. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema abdalahu Allahu khairan minhu, Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia kilichokuwa bora zaidi ya hicho ambacho amekiacha. Hadhihi aljumla fiha bayanu liljaza, ndani yake kuna kubainishwa malipo, jaza, malipo ambayo mja huyu ambaye ameacha jambo ambalo ameliacha kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipi ambacho atakachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kukiacha kile jambo lile. Kwa hiyo kuna kubainishwa malipo ambayo yanaluhu man qama bidhalika shart, malipo ambayo atakayepata yule atakayesimama na sharti hili la kuacha kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ta'widhu Allahi litariki khairan wa afdala mimma taraka, nalo si jingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala kumpa badala na kumpa kitu kilichokuwa bora zaidi ya kile ambacho amekiacha. Wal-iwad min Allah subhanahu wa ta'ala kad yakunu min jinsi al-matruk, lakini pia badala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja wake aliyoliacha jambo kwa ajili ya kutafuta ridhaa zake, huenda ikawa ni katika jinsia ya jambo lile ambalo ameliacha, au min ghairi jinsi, au wakati mwingine Allah akampa kitu kingine kitakachokuwa bora zaidi ya kile alichokiacha. Wa minhu al-unsu billahi subhanahu wa ta'ala, lakini katika hayo ambayo lililokuwa bora zaidi ni wewe utakapokuwa umeliacha jambo ambalo lilikuwa katika maasi, basi lazima utapata utulivu na inshirah sadr kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wewe kuacha kile ambacho amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia katika moyo wako kupata utulivu wa hali ya juu. Wa yakunu fi dunya wal akhirah, na hili litakuwa ni hapa hapa duniani, utajihisi tofauti iliyokuwa kubwa sana, lakini pia akhira utakuwa ni mwenye kupata malipo yaliyokuwa makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo akatufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, akamfundisha mja wake ambaye ni mu'min, atakapokuwa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asiishie kumwomba akhira tu peke yake, bali anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kheri za duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, mja anatakiwa amuombe kwa kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ewe Allah tupe hapa duniani yaliyokuwa bora, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala tulipe huko akhera yaliyokuwa mazuri kabisa. Qala Qatadatu as-Sudusi, amesema Qatada, la yaqdiru rajul, hawezi kuwa na uwezo mtu ala haramin, ana uwezo wa kufanya jambo ambalo lilikuwa ni haramu, ana uwezo wa kulifanya jambo lile, thumma yadahu laisa bihi illa makhafata Allahi azza wa jalla, kisha akaliacha jambo lile, si kwamba kuna jambo lingine, bali tu ni kwa sababu amechelea kwamba adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala abdalahu min ajili dunya qabla al-akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala atampa kilichokuwa bora zaidi katika maisha haya ya dunia kabla hajafika katika maisha ya akhira. Ahiba, rawal Bukhari wa Muslim, amepokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, kadhalika Imamu Muslim katika sahihi yake, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka katika hadithi ambayo anaisimulia Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, annahu sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama fima yaruwihi an rabbi, katika yale ambayo anayapokea kutoka kwa Mola wake katika hadithi al-Qudusi, qal, amesema, yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha arada abdi an ya'mala sayyi'atan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mja wangu atakapotaka kufanya jambo ambalo asili yake jambo lile ni katika maovu, ni katika mambo mabaya ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia wale malaika waliowakilishwa kuandika mema ya mja na mabaya ya mja, Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia fala taktubuha alayhi hatta ya'malaha, msimwandikie huyu mja mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kufanya jambo hilo. Pia katika nafsi yako bado hujafanya, Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mwenye fadhila nyingi sana kwa waja wake, walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawalifahamu hilo. Angalia, umenuia au umekusudia kufanya jambo fulani ambalo asili yake jambo lile ni katika maasi, kabla hujalifanya Allah subhanahu wa ta'ala anawastopisha malaika wenye kufanya kazi hiyo kuandika ya kheri, kwa sababu hakuna jambo lolote utakalolifanya liwe la kheri liwe la shari isipokuwa linaandikwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake juu ya waja wake huwaambia wale malaika, subirini, fala taktubuha, msimwandikie mja huyu kwa sababu bado hajafanya. Fala taktubuha hatta ya'malaha, msimwandikie kwa kuwa tu tayari ameazimia kulifanya, hatta ya'mala, mpaka kwanza pale atakapokuwa amelifanya. Fa in amilaha faktubuha, ikiwa ikatokea sasa yule mja akaazimia na akawa ni musammim juu ya jambo lile kutaka kulifanya na akalifanya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi faktubuha, mwandikeni bimithliha, mfano wa lile lile baya moja alilolifanya. Yani akifanya baya basi hulipwa baya kwa baya lile lile moja, lakini kinyume chake ikiwa ni jema basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake humlipa mfano wake mara 10. Wa in tarakaha, yani imetokea katika akili yake kwamba kufanya jambo fulani kisha jambo lile hakuweza kulifanya, ikamtokea katika akili yake jambo lile ni katika maasi, ni katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni madhambi mimi kufanya vile, kisha akajingoa akakaa pembeni asilifanye jambo lile. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa in tarakaha min ajli, ikiwa mja huyo, tunarudi katika lile sharti aliposema lillahi, man taraka shay'an lillahi, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awadahu Allahu khairan minhu, Allah atampa kilichokuwa bora zaidi hicho ambacho amekiacha. Kwa hiyo sharti lazima iwe kuacha kwako, si labda kwamba umeshindwa kufanya jambo lile kwa sababu moja ama nyingine, si labda kwamba huna uwezo wa kufanya vile, si labda kwamba kuna watu fulani unawaogopa, la, bali umeacha tu kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema wa in tarakaha min ajli, ikiwa ataliacha mja wangu jambo hilo ambalo amelikusudia katika maasi ya kulifanya, kisha akaliacha kwa ajili ya kuniogopa mimi Allah subhanahu wa ta'ala, faktubuha lahu hasana, kadhalika muandikieni jema. Hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhu fadlin adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila nyingi sana kwa waja wake. Angalia, umekusudia kufanya jambo ambalo ni katika maasi, Kisha ikatokea katika akili yako kwamba kuliacha kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hutoachwa hivi hivi, bali unaandikiwa jema. Hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha arada an ya'mala sayyi'a, kinyume chake, ikiwa mja huyu akaazimia katika nafsi yake kutaka kufanya mambo ambayo ni katika maasi, falam ya'mala, kisha asiyafanye, faktubuha lahu hasana, basi mwandikie. Wa idha arada an ya'mala hasana, ikiwa amekusudia kufanya jambo ambalo asili yake ni katika mambo yaliyokuwa bora, falam ya'mala, kisha hakuweza kufanya kwa sababu moja ama nyingine, faktubuha lahu hasana, basi kadhalika hatoachwa hivi hivi mja huyu, bali Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia wale malaika, faktubuha lahu hasana, mwandikie jema kwa yeye, kwa sababu ameazimia kufanya jambo lililokuwa zuri, ikatokea sababu moja ama nyingine akashindwa kulifanya akaliacha, basi pia huyo anaandikiwa jema na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in amilaha, ikatokea sasa kwamba kaazimia, kisha kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala akalifanya lile ambalo lilikuwa lilokuwa bora, faktubuha lahu bi'ashri amthaliha, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wale malaika, mwandikieni mja wangu huyu kwa mfano wa jema moja hilo ambalo amelifanya, mwandikieni mfano wake mara 10, ila 700 dhaifin, na haishii 10 tu, bali mfano wake mara 700 na kuendelea. Na hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, kuna mifano mingi sana ambayo iliyokuja kubainisha kwamba mtu atakapokuwa ni mwenye kufanya iliyokuwa bora basi hulipwa zaidi na zaidi, au yule ambaye atakayeacha jambo kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala basi hulipwa zaidi na zaidi. Mfano katika Surat Al-Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja sifa za waja wema ni wapi hao, akazitaja sifa nyingi aliposema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna ila akhir al-ayat. Tutakwenda moja kwa moja katika mahalo shahidi kulingana na muda, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, na wale ambao hawamuombi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaomba miungu wengine fake, miungu wa kuwatengeneza, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wakawa si wenye kuziua nafsi ambazo nafsi zale asili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, na ikitokea kuuawa basi ziuawe kwa haki. Wala yaznun, na wakawa si wenye kuzini. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Umefanya mabaya utakavyofanya, ukaja ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaacha yale madhambi, basi kwa wewe kuacha madhambi yale, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake yubaddilu, Allah huyabadilisha yale yaliyokuwa sayiat, mabaya, hasanatin, Allah huyabadilisha na kuwa ni mema. Yubaddilu Allahu sayiatihim, Allah hubadilisha yale mabaya na kuwa ni mema. Na hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wale ambao waman yaf'al dhalik, basi na yeyote yule atakayefanya matendo hayo, kwa maana ya kwamba akawa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wala asitubie, akawa ni mwenye kuua nafsi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa nafsi hizo isipokuwa kwa haki, akawa ni mwenye kufanya maasi mbalimbali, mwenye kufanya hivyo yalqa athama, hakika huyu ataingia katika madhambi makubwa na atakuwa ni mwenye kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kufanya hivyo. Kisha akasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa wale watakaokuwa ni wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakafanya matendo yaliyokuwa bora, hawa Allah subhanahu wa ta'ala atakubalia tauba yao, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake. Ahiba, kuna mifano mingi ambayo yenye kubainisha, lakini tutatosheka na baadhi ya mifano. Almithalu alawwal, kuonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alipata kuwalipa watu ambao waliacha vitu ambavyo vilikuwa ni stahiki pengine wao kuvifanya, lakini wakaacha tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-Nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na maswahaba zake, lamma hajaru taraku amwalahum wa diyarahum, walipohama kutoka katika mji wa Madina kuhamia kutoka Maka kwenda Madina, waliacha mali zao, waliacha majumba yao, waliacha kila kitu ambacho kilikuwa ni stahiki zao.
Lakini kwa nini waliacha hayo? Ni kwa sababu walifadhilisha iliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawa'awadahum Allahu bi an ja'alahum qadata ad-dunya, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa badali pale alipowajalia wao kuwa ni viongozi wa kuiongoza dunia nzima, wa hukama al-ardhi, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia kwamba wao ni mahakimu katika ardhi, wa fataha alaihim khazaina Kisra wa Kaisar, na Allah subhanahu wa ta'ala akazifungua khazina mbili ambazo zilikuwa ni mwiba ukooni kwa upande wa Islam kwa kutoka kwa makafiri, daula mbili ambazo zilikuwa daula za Warumi na Wafursi, Allah subhanahu wa ta'ala akazifungua. Wa makkanahum min riqabil muluki wal jababira, hadha ma yurja lahum min na'im al-akhirah. Haya ukiachilia mbali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia katika nyumba ya akhira. Kwa kuwa Allah amewafadhilisha katika hilo, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala shakaru Allah subhanahu wa ta'ala wa lam yakfuru ni'mat Allah, ilibidi wakae na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wala hawakuweza kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Watawadau wa lam yatakabbaru, wakajinyenyekeza katika ardhi na wala hawakufanya kibri kwamba sisi sasa hivi ndio tumeshikilia daula, kwa hiyo ngojeni tu mtaona sasa hivi. La, bali walijinyenyekeza na wakawa ni wenye kuwalingania watu na kuwahukumu bil adli, kwa uadilifu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao walioamini katika nyinyi, wa amilu salihat, na wakawa ni wenye kutenda matendo yaliyokuwa bora. Imani siku zote inafungamanishwa na matendo. Kuna wale watu ambao wamejiweka katika mazingira, inatosha tu mimi na nani amekuambia kwamba kusema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Huyo aliyokuambia umwamini ndio kakufaradhisha hizi faraidhi, kwa hiyo natakiwa utekeleze yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia. Allah akasema, alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi, Allah atawafanya wao kuwa ni makhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafanya makhalifa waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, lakini si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala ataimakinisha dini yao, dini ambayo ndiyo haswa dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia na si dini nyingine, bali ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeyote yule atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, basi huyo hatokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akhira mtu huyo atakuwa ni mwenye kupata hasara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia dini yao na atawamakinisha katika ardhi. Lakini sio hilo tu, Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia aya hii kwa kusema waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiquna, na yeyote yule atakayekufuru baada ya yote haya, basi mtu huyo atahesabika kuwa ni katika watu ambao ni mafasik. Taamal ayuha alahibba, chunguzeni enyi ndugu zangu katika imani, mfano katika kisa cha mmoja ambaye ni Suhaibu Rumi radhiallahu anhu, ambaye siku anahama kutoka katika mji wa Maka kuelekea Madina, kama inavyoelezewa, lamma kharaja Suhaibu muhajiran, Suhaibu alivyoazimia kutoka katika mji wa Maka kuelekea Madina, tabi'ahu ahlu Makka, watu wa Maka walimfuata wale vigogo wa Kikuraishi na kutaka kumzuia kwamba usitoke, kwa kumuona kwamba yeye labda ni dhalili, kwa hiyo akataka kwamba kumsimamia kwa hali yoyote ile iwayo. Alivyoliona lile, kama inavyoelezewa, anasema fanathala kinanatahu fa akhraja minha 40 sahman, ilibidi achomoe chombo chake kile ambacho anachohifadhia mishale, akachomoa mishale 40. Faqala la tasiluna ilayya, na hapa hakuna yeyote atakayenisogelea, hatta adha fi kulli rajulin minkum sahma, na mpaka nitahakikisha kila mmoja nimeshampatia mshale katika nyinyi. Thumma asiru ba'du ila saif, kisha baada ya hapo nitaelekea katika upanga. Fataalamuna anni rajulun, kisha baada ya hapo mtanitambua kwamba mimi ni mtu kwa maana ya mtu. Maneno haya yakamfikia Mtume sallallahu kwamba Suhaibu Rum ametoka katika mji wa Maka kuelekea Madina na ameshaweka silaha zake na amesema yeyote atakayesimama mbele yangu basi hakika atakula mishale, kama ilivyokuwa kwa kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na baadhi ya maswahaba wengine ambao tayari walikuwa na ujemadari wa hali ya juu. Kama alivyotoka Umar, kasimama katika Al-Kaaba kafanya zile tawafu zake saba ashwat, kisha akaelekea kwa kuambia Makuraishi, kwa kuambia yeyote atakayetaka kwamba wanaye wawe ni mayatima ama wake zake wawe ni wajane, Basi anifuate kwa kupitia bonde hili hapa hivi. Hakuna yeyote ile aliyethubutu kuweza kufanyaje. Kwa hiyo akina Suhaibu Rumu ni watu ambao waliacha mali zao, waliacha kila kitu kwa ajili tu ya kutafuta ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yale alipoisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, kwamba amepata, amefaidika, amepata rebu, amepata, yani amefaulu katika biashara yake. Suhaib amefaidika, amepata faida biashara, katika biashara yake huyu Suhaib. Ahiba, lakini sio hilo tu. Katika hadithi nyingine inayosimuliwa na Abi Uthman An-Nahdi anasema anna Suhaiba lamma arada alhijrata ila almadina, zama Suhaibu alipokusudia, Suhaibu Rum alipokusudia kutoka katika mji wa Maka kuelekea Madina, qala lahu kufaru Quraish, makafiri wa Kikuraishi walipata kumwambia ataina sualuka, ulituijilia sisi ilhali huna lolote, huna chochote, miskini, huna hiki wala kile, fukara. Leo fakathura maluka indana, mali zako unazozimiliki sasa hivi hizi zote umezipata katika mji huu wa Maka kupitia sisi. Wabalagta ma balagta, umefikia katika kiwango ulichokifikia. Thumma turidu an takhruja binafsika wa malik, kisha unataka uondoke na mali yako na nafsi yako. Pale pale Suhaibu Rum akajua kabisa wanachokusudia hawa si kingine, nikiwaachia mali zangu wako radhi kuniachia na mimi nikaondoka. Haikujalisha kwamba alikuwa na mali kiasi gani, lakini aliamua kuziacha zote kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia wallahi la yakunu dhalik, wakamwambia halitowezekana wewe utoke katika mji huu na mali hizo na nafsi yako, tukutazame tu hivi hivi. Faqala lahum, na yeye akawaambia araaitum in ataitukum mali, mwaonaje lau nikakuachilieni nikakupatieni mali zangu, atukhalluna sabili, mtaniachilia nikawa ni mwenye kuondoka? Faqalu naam, wakasema bila shaka, wala hatuna shida, hizo mali zote ukiziacha wewe utaondoka zako. Qal fa inni ja'altu mali lakum, kisha akawaambia mali zangu nimeziacha kwenu nyinyi. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha maneno yale yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Suhaibu ametoka katika mji wa Maka, ameacha kila kitu, ameacha tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, kwamba amepata faida, amepata faida iliyokuwa kubwa kabisa Suhaib, amepata faida iliyokuwa kubwa zaidi Suhaib. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibba, kwa kukamilisha khutba yetu tumalizie na kisa cha Nabiullah Yusuf, na tutakwenda kwa ikhtisarin shadid kwa sababu muda hautoruhusu, na ni kisa ambacho ni maarufu. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Yusuf alipitia katika misukosuko iliyokuwa mikubwa sana. Kwanza ndugu zake walimtoa wakamtupia kisimani, baada ya hapo akatolewa, akabebwa, akaenda akauzwa kwa mfalme kule, kisha akakutana mahalo shahid na vile vitimbi ambavyo amekwenda kukutana navyo katika nyumba ya yule mfalme, ambapo yule mwanamke alipokusudia kufanya naye machafu, na Nabiullah Yusuf alisimama na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba asije akateleza na kuingia katika mabaya yale. Kwa yeye kusimama vile kwa kusema maadha Allah, anahitaji hifadhi na kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alimkinga. Na baada ya hapo, kwa kuwa aliacha kuyafanya yale maasi, milango yote imeshafungwa, yuko yeye na mwanamke peke yake, na anamlazimisha na kumkamata kwa nguvu ili aingie katika kufanya maasi. Nabiullah akasimama kisawasawa na hakuweza kuangukia kuyafanya yale, na ilhali akiwa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamlipa malipo iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, man taraka shay'an lillah, yoyote yule atakayeacha jambo lile hajaliacha isipokuwa tu kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, atambue kwamba basi atapewa iliyokuwa bora kabisa katika maisha haya ya dunia. Ni wangapi katika vijana wa Kiislamu hawataki kuoa, lakini ukimwangalia kijana yule tayari anamiliki kila kitu, chumbani kwake pameshakamilika, chakula anachokula kwa siku nzima ni chakula ambacho alikuwa ale pengine na mke wake, lakini anakwambia pengine kwa lugha za mtaani anakwambia bado sijafunika. Sijafunika kwa maana ya kwamba sijapata kipando, labda gari na mengineyo kama hayo. Lakini lau angeliacha yale kisha akaingia katika halali yake ambayo akaamua kuoa, wallahi atakuta kheri. Ni wangapi katika vijana ambao tayari wakishaoa tu pale pale anakwambia kweli tulikuwa katika hasara.
Yaani mtu anaochelea kuingia katika halali kisha anaingia kufanya maasi kwa kuchelea kwamba akimuoa mwanamke akimweka ndani atakula nini? Kwani wewe unakula nini? Huyo unayemuoa ni kwamba atakapoingia nyumbani kwako riziki aliyokuwa akila kupitia kwa mzazi wake Allah subhanahu wa ta'ala aihamishie kwako wewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuyaache maasi si kwa ajili ya jingine bali kwa kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa an jami' sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.